First of all, I want all single mothers to follow me at TikTok. Kuwe single mother, kuwe unapanga kukuwa na boyfriend, unapanga kukuwa na girlfriend, single fathers, unataka kukuwa na mama, unajua wale wa single mothers wote wanifollow TikTok, eh? I need 1000 likes there. Not 1000, 1000 followers. Sisi single mother ndio tunaoa. Hatuowi wale hawana watoto. Tunataka wale wako na watoto. Au ma single mothers ndio tunataka. All single mothers wanifuate kule TikTok. Uncle Simeon DCI. Nimeona Bravo. Nakaa chini. Unajua huyu jamaa akiongea tu vizuri. Akiongea tu vizuri bila kuongea. Lala peke yako. Kukufa ni siku moja. Kukufa ni siku moja. Hizo ni vitisho baridi. Hizo bunduki moja tu amekimbia wote. Uliwa siku mbili moja. Umezaliwa siku moja. Unakufa siku moja. Au kuzaliwa na ulizaliwa peke yako. Elvis pia anapiga press up. Unapiga nini? Yaani nakaa chini najiuliza, unapiga nini ndugu yangu? Unapiga nini? Hii vita sio yenu ndugu yangu, ndugu zangu ni watoto wadogo. Vijana, hii vita sio yenu. Rudi nyumbani. Watoto yako na bibi yako bado nakutamani. Alafu mtu usitupe siri mbaya ati DCI kutoka Kenya ameua nyinyi. Maana mimi naona kama mtakufa kama fagio. Imagine uganga imeshindikana, uganga haifanyi. Sasa wameongeza na goons. Hii kitu ni tamu. Hii vita ni tamu sana. Yaani uchawi imeisha. Sasa wamesema baada ya uchawi kuisha, wamesema waongeze na goons. Na hao goons ndio bure. Fred, nakwambia leo na kuamuru. Ukipata tu Bravo hivi, cock Bravo once. Kar. Achilia. Ha. Da. Achilia. Because huyu jamaa amebaki tu kukufa. Hakuna kazi ingine anaweza baki nayo. Amebaki tu kukufa mambo iishe. That's the reality. Why doing this to innocent men? Ati una recruit. Ati hey. Hizo vitu hakuna. Umeona bwana, acha ufala na uoga bwana. Sasa unafanya hizo vitu ndio akopesha arudi Kenya. Dem, usiogope ngo, usiogope kamwe. Usiogope. Bravo aruke, atoe nguo, arute huku, atoe magari yake, atembee uchi, arudi huku. We don't care what all, after doing all those, we don't care. Mimi kitu tunataka, we want you to die, ndugu yangu. Tunataka ukufe ama ubadilike. But kukufa is the best option because hii mbegu yako ni mbaya. Mbegu yako inakaa kama mbegu ya champe. Atumekaa mahali roho yako inataka mtu myangu ishi na yeye ama akuoe ama amuoe ama akuoe. Roho yako inatamani mtu myangu ambayo mnaweza kaa na yeye. This is very funny. Roho yako anataka mtu myangu, Lakini maisha yako ukijiangalia kwenye utaendeleza maisha yako, tena unarudi unasema hii maisha inataka mzee, si hata mtu mdogo, inataka mzee, inataka mama mzee, baba mzee. Lakini ukisema ati wewe unataka msichana mdogo ambayo hata kucheat kwa maisha yako, ama nataka mwanamke myoung kwa maisha yangu na kwa roho yangu, haupati. Wewe tamani tu hao wadogo wadogo unawatamani, lakini maisha yako ujue utaishi na mzee, na hiyo ndio the way to follow. Let's meet to the next episode. Italeta noma mbaya sana hiyo.